Mwanamke ni nguzo kuu katika familia. Mwanamke ni chanzo cha mabadiliko ulimwenguni. Hata ukija kanisani utapata ya kuwa wanawake ndo vigogo. Bila shaka nafasi ya mwanamke katika jamii ni muhimu sana. Palipo na mwanamke hapaharibiki neno. Kwa sababu hii, runinga ya Capuchin inakuandalia na kukuletea show kubwa lenye mada Mwanamke Taifa Hai. Kila siku ya Jumanne saa 5 hadi saa 6 mchana. Ungana nami Debra Mwania ili tuthibitishe ya kuwa uwepo wa mwanamke ni uhai wa taifa. Usikose mdahalo huu wa Mwanamke Taifa Hai.
Well, hello, hello to you, our dear viewers of Capuchin TV, and welcome to the Form Ni Faith Show, whereby we get to interact with the youth in various ways.
Let's stop judging people according to their tribes.
We present to you fresh perspectives, exciting conversations, engaging debates, Bible trivia discussions, showcasing of talents such as singing, dancing, art, and so much more from guests who keep it real and authentic.
Sasa wewe, nitajuaje hautani hurt? In true gentleman nature, kama to us, a girl baby, a girl toto.
So buckle up, because this season is about to be epic with me, your one and only host, Susan Bulemi. Keep it locked right here on the Form Ni Faith Show every Wednesday from 2 to 3 p.m. only on Capuchin TV.
Ni tarehe 2 mwezi wa pili. Ardhi bila shaka bado haijapoteza umande, nasi tupo ange kama kawaida. Karibu.
Mwanzo kabisa tuanze na muhtasari wa habari.
The rebels are fighting on the government army. So the both church, Catholic and Protestants, we are together to ask a national dialogue, because without a peace, the development is not possible.
Evidence tutafuatilia na department ya serikali, tuna DCI, tuna EACC na tunashika hao wale, tutanasa hao wanauliza wananchi watoe hongo badala ya kufanyia kazi.
Naam, sodakta, natumai ubuheri wa afya. Acha tuanze taarifa zetu kuanzia nchini Uturuki. Papa Leo anaendeleza ziara yake ya kihistoria jijini Istanbul kwa matukio yenye nguvu ya umoja na imani, kuanzia ziara ya kutafakari katika msikiti wa Blue Mosque hadi misa kuu iliyofanyika katika ukumbi wa Volkswagen Arena na kuhudhuriwa na maelfu ya waumini. Papa pia amekutana na viongozi wa kanisa la eneo hilo na kutia tamko la kihistoria pamoja na Patriarka wa Bartholomew.
Mwishoni mwa mwezi Oktoba, Papa Leo aliongoza maadhimisho ya Vatican ya kumbukizi ya miaka 60 ya Nostra Aetate, hati ya mtaguso wa pili wa Vatican kuhusu uhusiano kati ya kanisa Katoliki na dini nyingine duniani. Maaskofu wa Vatican ya pili walisema kuwa Wakatoliki wanaheshimu ndugu zao Waislamu ambao wanamwabudu Mungu mmoja aishiye na kujisimamia mwenyewe, mwingi wa rehema na mwenye uweza wote, muumba wa mbingu na nchi, na kwamba wanajitahidi kujisalimisha kikamilifu kwa maagizo yake hata yale yasiyoeleweka kirahisi. Baada ya ziara hiyo, Papa Leo alihudhuria misa kuu iliyofanyika katika ukumbi wa Volkswagen Arena, ambapo maelfu ya waumini walikusanyika kushiriki katika ibada. Tukio hili lilionyesha mshikamano wa kiroho na ujumbe wa amani na mshikamano wa kidini. Aidha, Papa alikutana na viongozi wa kanisa la Kikristo wa eneo hilo, ambapo walijadili njia za kuimarisha mazungumzo ya kidini na mshikamano wa makanisa. Tukio muhimu zaidi lilikuwa kusaini kwa pamoja tamko la kihistoria na Patriarch Bartholomew lenye lengo la kukuza mshikamano kati ya kanisa Katoliki na kanisa la Orthodox. Ziara ya Papa Leo Istanbul inachukuliwa kuwa tukio la kihistoria linaloashiria ujumuishaji, heshima kwa imani nyingine na kuendeleza mazungumzo ya kidini yanayolenga amani duniani. Nikiripotia runinga Capuchin, mtazamo Katoliki, mimi ni John Beja.
Naam, na mashariki mwa DRC Congo bado mnakumbwa na ongezeko la machafuko baada ya mapigano kati ya vikosi vya usalama na waasi wa M23 kuongezeka mwanzoni mwa mwaka 2025. Waasi wa M23 waliteka mji wa Goma ulioko karibu na mpaka wa Rwanda, hali iliyosababisha maelfu ya wakazi kukimbia makwao, wengi wao wakiwa tayari ni wakimbizi wa ndani kwa ndani. Mnamo Februari 4, kundi la M23 lilitangaza kusitisha mpango kwa upande wao kufuatia shambulio lililosababisha vifo vya takriban watu 900 hadi 2000. Naam, katika mahojiano maalum na runinga hii ya Capuchin, katibu mkuu wa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini DRC Congo, Monsignor Donatien Nshole, ambaye pia ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki la Congo, amesisitiza umuhimu wa mazungumzo ya haraka ili kurejesha utulivu nchini humo. Mgogoro mashariki mwa DRC Congo umeendelea kwa zaidi ya miongo miwili ukihusisha mapigano kati ya wanamgambo wa M23. Mgogoro huu umepelekea vifo vya mamia ya maelfu ya watu na wakimbizi milioni kadhaa.
Kuchiwanja na sie tulikuwa tunajichinga masasu juu ya manyumba, ikanikutania pale, kapiga migulu miwili na mtoto na kata mtumbu na papa hii lupande yote na mtoto hii mkichwa na mwingine litosha hiki chote alikufa ule. Tulikuwa pamoja pale.
Huku raia wakiendelea kukabiliwa na uhaba wa chakula, matibabu na msaada mingine ya kibinadamu.
I am Donatien Nshole Babula. I am the Secretary General of the Bishops' Conference in DRC. And the situation is in Congo is most particularly because still now there is no peace. They are fighting by the east of the country. The rebels are fighting on the government's army. So the both church, Catholic and Protestants, we are together to ask a national dialogue because without a peace, the development is not possible. So in this consultation, we learned a lot of things we can do together, but the condition to do this is the peace. So we are working to convince the political to accept this solution, peaceful, that is the dialogue.
Kutokana na rasilimali nyingi za madini mashariki mwa DRC Congo, mgogoro huu umekuwa na vipengele vya kimataifa ambapo Rwanda, Uganda na Uchina wanahusiana kibiashara na kijeshi, huku uhusiano na Umoja wa Kimataifa na vikosi vya kimataifa ukibakia changamoto.
We are asking our president to convene a meeting in our country with all the stakeholders in that conflict in eastern DRC to discuss how to resolve it because the situation is really bad.
Hadi mwanzo wa mwaka 2024, zaidi ya watu milioni 7 wamekuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani na watu milioni 23.4 wakiwa na uhaba wa chakula. Mashambulizi yanayoendelea pamoja na ukiukaji wa haki za binadamu yanathibitisha kuwa DRC Congo kuwa ni mojawapo ya migogoro mikubwa na hatari zaidi ya kibinadamu duniani. Naam, katibu mkuu wa muungano wa maafisa wa kliniki Peterson Wachira amesema kuwa Jumatatu ijayo maafisa hao watatoa notisi ya siku 21 kwa Wizara ya Afya na serikali za kaunti kabla ya kuanza mgomo wa kushinikiza kutekelezwa kwa makubaliano ya mwaka wa 2024. Akizungumza mjini Machakos, uongozi wa muungano huo ulilalamikia kile walichokitaja kuwa ukosefu wa nia ya serikali kutimiza makubaliano yao, hali wanayosema inaonyesha kutokuweko au kutoweka kipaumbele kwa afya ya wananchi.
That the only other option we have is to go on a strike. And as the GS will be saying, in the next 21 days, if then this does not happen, all clinic officers across all the 47 counties and the national government and all the referral hospitals will be downing tools because our rights have been contravened. The employers, being the Ministry of Health and also the Council of Governors, decided to go back on our agreement that we signed last year, that there is a problem with the ministry and it seems they do not want to sign our CBA, even after all that.
What has contributed to numerous strikes in this county is mismanagement of the human resource aspect. And they said it does not reduce the devolution of healthcare services if you centralize management of healthcare workers. What do you say a county like Kirinyaga that has never promoted any healthcare worker since devolution, and they work in the same country? So you are right that a consideration under a constitutional review to have a centralized management for human resource is a better way.
Also, we had the issue of absorption of the UHC and the issue of promotions and designations in line with the career guidelines for clinical officers. So we started negotiations and we had agreed to end the same by December of last year. But that did not happen.
Naam, taarifa hiyo ya wahudumu wa afya inatupa fursa kimbia madukani. Kumbuka kuwa tungali na taarifa kemkem, usiende mbali.
Kwa muda mrefu mmeuliza, mmengoja, na sasa muda umewadia, mnajibiwa.
Njoni waumini wote, njoni waumini wote, njoni tujinahisi kikado.
Joni, Joni tujinai sikikadho.
Naam, na sasa runinga ya Capuchin inakuandalia na kukuletea bonge la show, yaani Tujinice Kikado.
Tujinais Kikatho.
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu la mitume, nikabatizwa mimi Mkatoliki.
Ungana nami Debra Mwania, niite Sister Debbie.
Nami ni Geoffrey Omare aka Captain G.
Kila siku ya Jumamosi saa 8 hadi saa 10 jioni.
Kumbuka, madhumuni na lengo la show hii ni kukuelimisha na kukufahamisha mengi kuhusiana na liturujia ya Kanisa Katoliki, bila kusahau kilele chake ni High Voltage of Catholic Music. Utapenda.
Nitakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana, sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia.
In the heart of Donholm, a vibrant community gathers, a family united in faith, joy, and gratitude. This Sunday, 30th November 2025, you are warmly invited to celebrate love, unity, and faith at St. Andrew's Edelville Catholic Church, a special day dedicated to honoring the beauty and blessing of family life, a moment of true togetherness. Happening at the St. Andrew's Church compound, Nairobi, the celebration begins at 9 a.m. East African Time with a solemn Holy Mass presided over by His Grace Most Reverend Philip Anyolo, Archbishop of the Nairobi Metropolitan. But this day is more than a Mass. It is a joyful gathering of the family of God, a day of prayer, unity, renewal, and reconnecting with one another in gratitude and love. Can't make it in person? Don't worry, we are coming to you. Join us live on Capuchin TV and across all our social media platforms for every blessed moment. Come, be part of the St. Andrew's Edelville family. Let us celebrate faith, celebrate community, celebrate each other. Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.
Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana, sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana, sauti yangu.
The father in charge of Queen of Apostles Catholic Parish, Ruaraka, together with the church leadership, has organized a Harvest and Business Expo Day. This event will offer Christians an opportunity to not only exhibit their business products and services, but also to have them blessed. This year's theme is anchored on Proverbs 16:3. Commit your work to the Lord and your plans will be established. The expo will be held on 30th November 2025 at the church grounds. We are delighted to invite you and your organization to participate as an exhibitor in this great event. Welcome all small and medium enterprises, SMEs, corporates, and other professional service providers. Various sponsorship packages are also available. Remember, this expo will offer you a valuable platform to market your brand and services to approximately 5,000 potential customers. For more information, contact 0743 900 994 or send an email to catholic_missionruaraka@yahoo.com. This initiative is in line with the Catholic Church's social teachings on holistic evangelization, which seeks to address not only the spiritual needs but also the material well-being of the people. Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.
Naam, karibu kwa awamu ya pili. Maafisa wa umma wameonywa dhidi ya kujihusisha na vitendo vya ufisadi na upokeaji wa hongo. Onyo lililotolewa na Tume ya Haki za Utawala CAJ. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo, Charles Ndulo, Wakenya wengi huogopa kuripoti visa vya aina hii. Hata hivyo, alionya kuwa afisa yeyote atakayehusishwa na ufisadi atakabiliwa na hatua za kinidhamu, ikiwemo uchunguzi na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC pamoja na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI.
Tiwa hata kuleta ile inaitwa anonymous complaint. Kama hataki kujulikana, lakini watupatie evidence, tutafuatilia na department ya serikali, tuna DCI, tuna EACC na tunashika hao wale, tutanasa hao wanahitaji wanauliza wananchi watoe hongo badala ya kufanyia kazi. So hiyo tukipata hiyo information sisi tutafuata na ile department zingine zile inahitajika na tufanye kazi pamoja ili ndio tuweze kutoa hiyo mambo ya hongo. Na wananchi pia wajue hakuna haja ya kulipa hongo kwa haki yako. Hiyo ni haki yako ya kuhudumiwa na wananchi na wafanyakazi wa serikali. Na kama wakikataa, utuletee ripoti, sisi tutawafanya, tutawatafuta na tuwasake kwa nini hawataki kufanya kazi na wanalipwa na pesa ya raia. Lands Registrar tukiendelea mpaka na PS wa Lands na hata waziri wa Lands wa National Office, tutadeal naye na tutamujulisha kuna shida, na especially maneno ya brokers, hiyo tumetufikia. Hatutaki mwananchi yote adhulumiwe, anataka haki ya kupata cheti chake cha usajili ya shamba, alafu pia aende alipie watu wengine pesa ambaye haitakikani. Ofisi ya serikali inatakikana tu ile ulipe pesa ya kupata title deed na sio ya brokers.
Huduma Center nilienda wakaverify search yangu, vile nilirudi land sikupewa search. Nikaambiwa ati shamba ilibadilishwa. Nikauliza kama ilibadilishwa mwache nione land registrar. Wakakataa. Nikajaribu wakakataa. Juzi nilienda tena wakakataa.
Naam, na kwenye taarifa nyingine, mbunge wa Ruiru Simon King'ara amehakikisha kwamba hakuna ubaguzi wa kisiasa katika utoaji wa fedha za Uwezo Fund kwa wanufaika. Akizungumza mjini Ruiru wakati wa utoaji wa hundi za jumla shilingi milioni 2.5 kwa zaidi ya vikundi 30 vya wanawake na vijana, mbunge huyo amebainisha kuwa mgao huo hutolewa kwa haki bila kuzingatia msimamo ya kisiasa. Wakati huo huo, aliwahimiza vijana kuomba ufadhili huo ili kukuza biashara zao. Amesema kuwa kufikia sasa takriban shilingi milioni 26 tayari zimeshatolewa kwa vikundi katika eneo bunge hilo lenye idadi kubwa ya watu.
Tangu tuanze mwaka hapa Ruiru tumeweza kupeana milioni 26. Kutokana na serikali tumeweza kupatiana milioni 2,500,000, na hizo pesa imetokana na wale watu wa vile vikundi walipewa pale awali na wameweza kulipa, na vile vile tukapata sasa kuingiza vikundi vingine na zijimudu na ile pesa. Na mkumbuke pesa hii inaenda hadi milioni 1. Kwa hivyo kama uko hapo, jisajili kwa kikundi. Hii pesa haina riba, hakuna riba. Kwa hiyo ile pesa umepewa ndio tu utarudisha, na iko na muda, ukipenda kwa kimombo grace period ya miezi 3, ujipange ndio uanze kulipa. Na vile vile ile pesa umepatiwa miaka 2 ya kulipa. Hii pesa haina kipendeleo, hata vikundi, bora tu kikundi kiwe ni cha kwako. Ndio kwa sababu hii pesa kuna kamati ile iliundwa. Wakati mlituchagua, tulipatiwa nafasi ya kuchagua wanakamati wale wanasimamia hii pesa, na hao ndio macho ya serikali kuangalia kama pesa inapeanwa. Pesa ni ya serikali na serikali haina mlengo, serikali ni ya Wakenya wote.
Na hii ni mara ya pili tunaweza kunufaika kwa hii pesa ya Uwezo. Imetusaidia kwa kikundi yetu, tumeweza kujiendeleza. Biashara zetu zimeweza kusimama kwa sababu ya hii kikundi, kwa hii pesa yenye ya Uwezo tunapewa. Sisi katika kikundi chetu tumefaidika.
Kwa sababu saa ile mtu ako chini kibiashara, unaenda pale kwa ile pesa tulipewa, tuliwekelea kwa table banking, unaweza kopa ile pesa na uende uinue biashara yako kidogo. Mara ingine ukisikia bado uko chini na umelipa vizuri, unaweza rudi pale kwa kikundi na uweze kusaidika. Kwa hivyo hii pesa tunaweza omba watu, kama unasikia mnaweza ungana mkiwa pamoja, hii pesa inasaidia na inaweza waendelea.
Naam, taarifa hiyo ambayo imetoka Ruiru inatufikisha tamati mwa taarifa zetu za habari. Mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Maslin Angefu. Nakutakia weekend njema. Jina langu ni Alan Andiva.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo. Ni moja, asili yake ni Yesu Kristo.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale. Imeenea pande zote, ulimwengu mzima.
Najivunia, nimezaliwa.
This coming Sunday, 30th November, will be the first Sunday of Advent. The nine churches that make up St. Mary Immaculate Parish in Komura, Ruiru, Archdiocese of Nairobi, will gather to celebrate their third Family Day with the theme, A Day of Faith, Hope, and Community. Young in years but strong in faith, Mary Immaculate Parish is situated in a fast-growing area within Ruiru Deanery. The parish will rejoice to welcome about 700 candidates into the sacrament of confirmation at the hands of His Lordship David Kamau, the Auxiliary Bishop of Nairobi. The Holy Mass will start at 9 a.m. from the parish church compound, coming to you live on air and streamed across all our social media platforms. Capuchin TV congratulates the father in charge, his assistants, parish leaders, confirmation candidates, and all the faithful at St. Mary Immaculate Parish, Komura, Ruiru, Archdiocese of Nairobi, on their third Family Day celebrations. Keep watching your Catholic Identity Channel for the Pilgrims of Hope, Capuchin TV.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo. Ni moja, asili yake ni Yesu Kristo.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale. Imeenea pande zote, ulimwengu mzima.
Najivunia, nimezaliwa kwenye
Buruburu Catholic Institute of Fine Arts, BIFA, promotes the holistic growth of trainees through the teaching of Christian values, character formation, and academic excellence in visual arts and design. We are located along Mumias South Road in Buruburu Phase 3 in Nairobi. At BIFA, we offer training in fashion design, graphic design, interior design, drawing and painting or fine arts, both at certificate and diploma levels. We also offer short courses for the duration of 6 weeks.
These courses include digital graphic, soft furnishing, archicad, pattern drafting, fabric decoration, painting techniques, social media marketing, and photography. Our courses stand out for their creativity, innovation, and quality. Enroll with us today for excellent training. Contact us on 0721 837 917 or send an email to information@bfar.ac.ke or visit our website at www.bfar.ac.ke. Buruburu Catholic Institute of Fine Arts, BFAR, we are the center of excellence.
Jumapili hii tarehe 30 Novemba, Baba Msimamizi, kamati ya andalizi na halmashauri ya ujenzi wa kanisa la St. Peter the Rock lililoko chini ya parokia St. Patrick's Thika wanakualika kwa mchango maalum wa kuendeleza ujenzi wa kanisa hilo ambalo baada ya kukamilika litakuwa kubwa zaidi kwenye kaunti ya Kiambu. Unaweza kuelekeza mchango wako kupitia paybill number 4089193, account jina lako au nambari yako ya simu. Mchango wako utatufaa sana. Mungu akubariki. Kwa maelezo zaidi, mpigie padre msimamizi wa parokia St. Patrick's Thika.
Every child deserves a healthy start in life. Our pediatric department at St. Francis Community Hospital stands as a beacon of hope, offering quality and compassionate care to every little one who walks through our doors.
From newborns to teenagers, our pediatric team provides specialist care that meets the unique needs of every stage of childhood. Our services include general pediatric consultation, immunization, nutrition assessment and counseling, inpatient care, pediatric surgery, and emergency care.
How do you ensure that you take care of the whole child and not just the illness that the child has come presenting?
Children are not just small adults. They have different needs, responses, and emotions. Our approach is to care for the whole child, not just illness.
In our neonatal and PICU units, we provide round-the-clock care for newborns who need specialist attention, premature babies, those with breathing challenges, or infections. Advanced technology meets human compassion to ensure that even the tiniest lives have the best chance to thrive.
What gives you the greatest joy in taking care of these children?
Every cry, every heartbeat matters. When a child recovers and goes home healthy, that's our greatest joy.
Beyond routine care, our hospital offers specialized pediatric surgical services, correcting cleft lip and palate, congenital disorders, and other childhood conditions.
Our mission goes beyond hospital walls. Through community outreaches, we bring pediatric care close to families, conducting free checkups, immunization drives, and health education. Because every child, no matter where they live, deserves access to quality health care.
We reach children in schools, villages, and in churches, teaching parents about nutrition, hygiene, and early health interventions.
I can recommend anybody. If you have a patient at home, if you have tried some other medical facilities, just consult St. Francis Community Hospital.
Healing involves more than medicine. Our holistic approach includes counseling, spiritual care, and family support, empowering parents to be active partners in their children's recovery.
What is the role of you as a nutritionist in the recovery journey of a child?
As a nutritionist in the recovery journey of a child, one of the key things that we do is that every time these babies who are unwell, they are brought to the hospital, we usually monitor what we call anthropometric assessment. These are things like weight, these are things like height, these are things like MUAC. And the purpose of this is so that we can be able to understand, is the baby progressing well as we continue to care for this baby? Progressing well means, of course, if maybe the baby was having less weight than they should, then recovery would be this baby gains weight as time moves on. Then the other thing that we try to do is that, remember, when babies are unwell, most of the times you find that they might not be able to feed appropriately the way they should. And so our role also involves educating mothers on techniques on how they can be able to feed their babies well, and even trying to be able to support them where need possible with things like supplements, just to make sure that if they are not able to eat adequately, we can be able to provide supplements that can be able to support them to meet their nutrition requirement. We also offer psychological support to these mothers, just to let them know that in the recovery process, the baby needs lots of nutrients, the vitamins, the minerals, the proteins, and the energy to work together with the immunity to be able to actually be able to fight the infection that the baby is ailing from. And so as a result of that, as nutritionists, we have to find any route possible to feed them. And that's why sometimes we opt for even alternative routes if the baby cannot be able to feed orally. Apart from that also, we monitor them through follow-up clinics together with the pediatrician, just to make sure that these babies are able to be able to achieve their milestones, including their weight, and in terms of growth, the way they are supposed to be as per that particular age.
Each day, we witness stories of resilience, healing, and hope. From the first cry of life to the laughter of recovery, we are honored to walk with families through every milestone.
Our pediatric unit is one of the best performing units in our setup, with a bed capacity of 34 beds. It manages both pediatric medical conditions and pediatric surgical condition. And for the pediatric medical condition, we divide them into 3 or 4. We have pediatric medical services, we have pediatric ICU, we have neonatal ICU, and we also have a newborn unit being merged together as a unit. And we've been having very successful outcomes. Our team of pediatric expertise, that is including the pediatric nurses, pediatrician, and pediatric surgeons under the leadership of Dr. Vicky Jebet, they have been able to handle quite a number of complex surgeries. We just closed on pediatric cleft and lip palate surgeries and other complex surgeries. We were able to do cleft lip and palate procedures, 40 this year, and last year we were able to do over 70 procedures, and all of them, they had a very good outcome, was very successful. A number of them have been able to join the school, having taken them through the recovery process, including the speech therapies and nutrition and all that, and we are glad to have that on board. Apart from that, again, we also do other pediatric surgeries, the complex ones, that is include the ARMs,
We do the PSAPs, we do the ASAPs, we also do the arthroplasties, nephrectomy, that is removal of the kidney. And the beauty part is that once you are done with all the surgeries, we hand over to the pediatric team of experts, and they are able to manage them well. And many more other preterm cases that we've been able to manage, all of them discharged home successfully. They have attained the good milestones. Some have gone to school, they have achieved all the milestones, they are in kindergarten, and others have joined the lower primary classes. And the good thing is that our capacities at our theaters and pediatric unit are able to manage over 10 procedures per day, all of them successful. And we are happy that we have a team that can handle such kind of quality expertise offering to our pediatric population. We are also able to do some complex medical procedures like peritoneal dialysis, umbilical catheter, vascular access.
For inquiries on our services, please call
Usikie sala yangu, e Bwana, uisikie sala yangu, usimhukumu mtumishi wako, kwa uaminifu wako, unijibu kwa haki yako, e Bwana, uisikie sala yangu. Adui ameifuatilia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu. E Bwana, uisikie sala yangu. E Bwana, uisikie sala yangu. Usimhukumu mtumishi wako kwa uaminifu wako, unijibu kwa haki yako. E Bwana, uisikie sala yangu. Usimhukumu mtumishi wako kwa uaminifu wako, unijibu kwa haki yako.